Kama tawi kwenda uwanjani. Pia tunawashukuru uongozi wa Simba kwa kutujali na kututambua, kutuletea gari ya tiketi, lakini pia mashabiki wamehamasika kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo kama tawi la Karume Unstoppable, tawi la Simba, tunasema nguvu moja iendelee kutumika, nguvu moja, tuendelee kuwa pamoja. Mimi nafikiri kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Si ndio jamani?
Ndio maana yake.
Karibu sana mwenyekiti.
Asante, nianze kwanza kwa kutoa shukrani kwa waandishi wa habari wote leo mliohudhuria katika hafla hii ya kuhamasisha mechi ya kuelekea ya Horoya na Simba Sports Club. Mimi kwa jina naitwa mwenyekiti ni Saidi Daudi, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Tumejipanga kuhamasisha kuhakikisha wanasimba wote wanaohitaji kwenda uwanjani wanapata tiketi. Na tuliwasiliana na klabu kuweza kutuletea media hapa, kutuletea jezi, na mpaka sasa kama tawi tumenunua jezi kadhaa na tumehamasisha kwa njia kubwa kuweza kupata jezi. Kwa hiyo nitangulie kwa kusema kwamba kwa mechi inayokuja tunachoenda kukifanya ni kuchukua pointi 3 ili kuweza kufika robo finali mpaka kuelekea finali. Kwa hiyo nia yetu ni moja, ni kwenda kuhakikisha mechi ya Horoya tunapata pointi 3. Mimi kama mwenyekiti wa tawi nimejipanga, maana yake tuliandikiwa taarifa kutoka kwenye klabu, kila tawi lijipange kwa njia yake. Sisi kama tawi la Karume tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo pointi 3 ni lazima, yani iwe isiwe, ni lazima twende robo finali. Hiyo ndio kauli yetu ya kwanza. Yale yaliyopita tushachana nayo, kwa sasa tuna alama 6. Tunachotafuta ni alama 3. Mechi yetu ya finali ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi nawahakikishia waandishi wa habari, leo mmekuja, jiandaeni tena kuja hapa kutupa pongezi kwa kuingia robo finali na kutupa pongezi kwenda nusu finali na kuhakikisha nia yetu ni kubwa. Tunachokitaka sisi ni kupata pointi 3 kila mechi. Hatujalishi tumecheza mpira gani, hatujalishi tumefanya lipi. Kinachohitajika ni pointi 3. Kikubwa tupate goli 1, tupate goli 2, tupate goli 3. Tunachokiheshimu ni kupata pointi 3. Tunajua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, ametupa milioni 5 kila goli moja. Maana ya kutupa goli 5 ni kutuongezea motisha kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na viongozi wanaoongoza klabu yetu. Kwa sisi kama tawi la Karume tunaiombea heri, tunaiombea baraka timu yetu ya Simba Sports Club. Wachezaji waamke salama, tuweze kupata pointi 3, tuelekee robo finali. Hao wengine wote hatuna shida nao. Shida ni kwamba Simba ndio imekabidhiwa nchi hii kuweza kuhakikisha kukusanya pointi. Mpaka sasa tuko nafasi ya 9. Yaani ukiangalia kwenye renki tuko nafasi ya 9, sio kwa kupendelewa. Maana yake tumepambana ndani ya miaka 4. Tunawaheshimu viongozi wetu wakiongozwa na Mo. Mo ni mtu mmoja mkubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba. Mo Dewji tunampa rais wa heshima kwa sababu ametuheshimisha ndani ya miaka 4. Tulikaa miaka mingi sana kwenye mashindano ya kimataifa kufika mbali. Alipokuja kwa dhamira njema ya kuwekeza kwenye klabu yetu, leo tunaona mafanikio. Na jambo kubwa sana tukiwashukuru Mo Dewji pamoja na uongozi wa Simba, tusisahau kushukuru kama Azam Media. Azam Media ni chachu kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Moja, inaweza kutupa mishahara kwa wachezaji kama motisha, mambo mengi, bonus ndogo ndogo. Yaani Azam imetuletea mambo mengi ambayo sisi kama tawi la Simba na kama klabu tunawapongeza sana kwa sababu mpira wetu umepanda. Kwanza tunaonekana kila sehemu kwa kutumia Azam TV. Maana yake kile kinachofanyika kuhusu mpira sasa tunaliona watu ukiwa nyumbani. Kwa hiyo hili tunakuja kuhamasisha kwenda uwanjani, sio kwamba watu wasiangalie Azam. Kwa uliokuwa mbali, nenda kaangalie burudani na kuangalia robo finali unaingia kwa kutumia banda gani. Kwa hiyo banda utakaloenda kuangalia, maana yake umewaunga mkono Azam ili waweze kuendelea kutupa posho na kusaidia mambo mbalimbali ya kuhusu mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi nataka nipongeze kwamba media leo zimekuja zote wakiongozwa na Azam. Azam tunawakaribisheni sana katika tawi la Karume kwa sababu nyinyi ni chachu kubwa kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania, na ni chachu kubwa kuutangaza mpira wetu wa Tanzania, na ni chachu kubwa kuipeleka nchi yetu katika malengo makubwa ya mpira. Kwa hiyo sisi kama tawi la Karume tunawapongeza sana. Vile vile tusiache kuishia hapo. Tawi la Karume linatambua mechi zote zinazochezwa na Simba Queens. Simba Queens ni timu moja kubwa ambayo inapambana. Imefika nusu finali, imeshindwa kidogo tu. Mwaka huu tutakaoingia tena Kwenye mashindano ya kimataifa tutapambana zaidi ya hapo tulipofikia. Kwa hiyo maana yake sio timu ya wanaume, hata Simba Queens pia ni timu yetu, ni timu ya klabu, japo inasimamiwa na klabu yenyewe. Kwa hiyo tutaendelea kuiunga mkono. Kwa hiyo mimi niishie kwa kusema kwamba niwatakieni katika mechi yetu ya Horoya washabiki wote waliokuwa nchi mbalimbali waweze kufika hapa, na ninatangaza kwa yoyote atakayekuja katika tawi la Karume kupata tiketi siku ya leo, maana yake atapata tiketi kwa 3,500. 500 analipiwa na club na tawi la Karume. Yaani 500 analipiwa kwa ajili ya kupata kadi. Na kama una kadi yako utalipiwa 500, tiketi utainua kwa 2500. Na kama tawi tumenunua tiketi ya 50 kwa ajili ya kuhakikisha wanachama na washabiki wasiojiweza waweze kuelekea uwanjani. Tunazo hapa na baadhi tayari tumeshaendelea kuzigawa. Maana yake kuna wengine wanaweza kusema tiketi zipo. Kwa hiyo yoyote ambaye unajua huna uwezo wa kwenda uwanjani ila hela huna, njoo hapa, jitambulishe, sisi tutakupatia tiketi, utakwenda uwanjani. Nia ni kuwaunga mkono viongozi kwa jitihada wanazotumia kuzunguka nchi nzima, sio kazi ya mchezo. Maana yake Simba huwa tunaanza, wengine wanafuata. Tulianza, wengine wameiga. Sasa tukaanza Simba Day, wengine wameanza wanaita siku yao ya nini. Sisi tuna Simba Day. Maana yake tumekuja tumeanzisha tamasha la kuhamasisha watu kwa kuzunguka, kupanda kwenye malori na magari na nini, na watu wenyewe walisema hawawezi, leo wanazunguka na wanapanda gari. Hapo ndio muone ukubwa wa klabu ya Simba. Yani.